Yes, hamjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimewaletea habari isiyokuwa na vumbi, nikiwaambia ya kwamba mambo inaendelea kuwa mambo kabisa katika uwanja wote wa mapambano, lakini tunataka kuwaambia tu ya kwamba Lubumbashi huko kabisa hapa Kimbembe, depot d'armes imelungua kipande kimoja ngambo ya depot de tenue militaire ya FARDC Kimbembe huko ngambo za Lubumbashi imewaka moto mpaka hivi hatujajua chanzo la moto ilitokea wapi, lakini maelezo iko mingi na hatuyakuwa na maelezo kamili ya kuuliza kwamba hiki kitendo kimetokea wapi. Ila Eddy Kapend ambaye anasimamia mji ule kwa ngambo ya kiaskari na kutazamia mji ule, mpaka sasa hivi hajasema kitu, ila anaambia tu population ya kwamba mkwe calme, hakuna kitu kenye kitakuwa huko. Huko Lubumbashi Bamasaya banaendelea kabisa kukamatwa na kufungwa, sababu inaonekana M23 bar AFC walikuwa wameanza kujiinfiltre mwa ile façon ya kwenda naujisha mapapa kule ngambo ya Lubumbashi, lakini mesure de prudence imewakamata na kuwarudisha. Wengine walikimbia kwenda mpaka Zambia, na hivi kabisa Lubumbashi amani iko, wanatumika 24 heures si 24 heures, hakuna insécurité Lubumbashi. Ngambo za Beni kabisa wanasema Beniville nao kabisa wangali napata ile wakati ya kutumika busiku na mchana, lakini insécurité iko mu ma point de village kule kabisa ma point de village kunaonekana kabisa ba ADF ambao wanaendelea kuleta tapage ku population congolais na hapa kuua watu kienyeji. Lakini tunayo habari ya kwamba M23 ambayo ilikuwa imeungana na wa ADF inapigwa kabisa sana huko ngambo za Beni. Ha. Tunakuja hapa Nord Kivu kwetu Goma, Goma yetu, Goma ya wa baba na wa mama. Nikikwambia tu kama hapa mjini Goma leo mchana ilipita calme, na tuliona jua ilikuwa mingi sana, lakini crise itatuia hapa. Batu yote banaanza lalamika crise moya ya mubaya sana. Donc ni kusema nini hapa? Problème yenye iko ni problème ya kukosa franga. Kazi inakosekana, franga inakosekana, buchuruzi batu abaujishe, hata wanyanya hata watomati iko analia. Ujulize mtu wa nyanya wa tomate analia, ni kusema watu bako banakula nini eh? Unaona kama c'est grave eh? Ni vitu vyenye inomba kabisa watu mujue kama ibi vitu haiko vitu ya blague. Population congolais inateseka, inalia, inakosa vya kufanya. Donc inakosa, nikisema inakosa manake ni inakosa vya kufanya. Njo mimi naulizaka hivi, ile magroupe de pression, ile magroupe de pression enye tulikuwa tunaona hapa inakimbiza MONUSCO, inasema MONUSCO itoke. Ile magroupe de pression yenye ilikuwa inajiita wao ni wazalendo, wanaingia mbarabara, wanatia majiwe mbarabara, wanawakisha moto mubarabara. M23 muko wanaume kabisa. Kumbe wale watu wote ni nyinyi ndio mlikuwa mna ba influencer. Bayama.
Kumbe bale batu yote balikuwa na tiele ma groupe de pression asemi hapo njo Lucha Lucha, eh? Kumbe ile ilikuwaka ni batu ya batu ya JKK, batu ya Shina Rambo, badestabilize, bauishe batu. Leo biko wapi? Leo njo munaogopa masasi sasa. Leo njo munaogopa kama banaweza kubaua. Leo njo munashindwa kuingia mbarabara, kumbe ikukwaka hapo. Mina comprendre je ya adui sasa. Hapa Muigoma tulikuwa na magroupe de pression karibuni sita. Kwa ba société civile, kulikuwa ka ile groupe de pression Lucha, balikuwa ba mingi. Aha. Tulikuwa na bengine batu wa moya hivi balikuwa naitwa ba 40 voleurs. Bale ba jamaa balikuwa plus de 100. Balikuwa nafaa bakikuingilia munyumba banabeba bitu byote. Mais leo hauko naona tena hata umoya. Sasa ndio tunajiuliza hivi, bale batu banakuwaka tu siku gouvernement iko maki le groupe de pression inakuwaka juu ya gouvernement ya kudestabiliser gouvernement tu. Manake hivi ile groupe de pression haiwezi tena fanya pression niveau international baone kama tuko mateso. Okay, tuko hapa, muko munaona, muko mimi niko hapa Goma hapa njo kwenye niko najiuliza, eske réellement muliendaka wapi? Mulikuwa nafanya balimu wa kulipiwa groupe de pression, bei ya dolari ilipanda, groupe de pression, balipiga mutu mubarabara, groupe de pression. Sasa ile groupe de pression yenu ilishakaenda wapi? Mtu andikie hata basi kwenye ile groupe de pression iliendaka basi. Mutuambie ile groupe de pression yenu iliendaka wapi? Batu ya Lucha muliendaka wapi? Make hivi nyo munazogopa sasa MONUSCO amwezi tena ikala mbele ya bunduki ya MONUSCO. Aba jamaa batoto ya mama kabisa bakongole mushaharibika. Mushaharibika. Manake gouvernement ndio mlikuwa mnaonea. Sasa hii hayo ilishabafikisha suka ya sekele. Bamotare bashapola wale wapiga shindano ya mai. Bamotare wale wapiga shindano ya mai biko wanawalipisha mafranga zenye hamwezi pata, mnazilipa juu ya kotosa nde kotosa. Hapa kabisa maraba hakuna ile vitu ile mabangi yenu hakuna. Oh, shinjo bamotare tunafanya nani brafere na nani na peme. Mko mnazoea fama brafere na peme, maraba leo mufanye tena brafere. Mi nisha shangala. Najiuliza sasa bale wabona walikuwa wanaingia barabara wanafanya nini na nini, biko wapi? Ile majiwe tulikuwa tunaona barabara ishakaisha mgoma. Mtakufia manyumba. Oh, balibeba 10, balibeba 20, balibeba hivi, mbone hatuwaone? Antuka mimi naishiwa maraba, nishaishiwa. Kumbe mnakuwa wapole mara hii bupole yenu mwe inapitisha hii, inapitisha kabisa. Hii bupole moya hii inapitisha kitu sana. Oh, shiba Bukavu ndio mapomba. Sasa mimi nisheshiwa. Mimi nabakia mipeki. Groupe de pression. Mushabakilia Uvira kwenye gouvernement iko munajivunaka. Mnabakilia Uvira ndio mnaanza fanya ma groupe de pression.
Ma wapi mabeni kule njo ma groupe de pression, na bale haiko groupe de pression, bale ni aba tu benye banakuwa na batu yao wanafanyaka bule mafuyofuyo kule juu opinion internationale ione kama insécurité kongambo yenye gouvernement iko. Tulishabijua vile. Mais Edi aliwaoneshaka kweli Lubumbashi abezi letele muzaa pale ni sawa kabisa. Wandugu wapendwa, tunaendelea kuwapatia moja kwa moja habari zetu kabisa hapa kwenye Holly PUB. Holly PUB ni yako, ni yangu, ni yetu. Ponda subscribe kabisa, fanya share. Nikisema share ni kusema ni partage, nikisema subscribe manake ni abona, ti t'abonne, abonné, Mujiabone kwa upesi kabisa, ili kwamba sauti ya mkongomani iendelee kabisa kutamka na dunia mzima isikilize. Mimi nimebaki kuwa msemaji wa taifa, msemaji wa raia kabisa. Hapa ni Société Civile Kolomboka, nikikwambia kwamba ni sherti kabisa tusemee population yetu, tuvae magunia, Tuvae magunia kabisa. Bamotard banateseka, bataximene banateseka, balishakuwa na ile kilio ya samaki. Donc ni kusema samaki inaliaka machozi mtumbu. Ndio vile balishakuwa. Hakuna wa kusema tena, bote bashapiga magoti, bashapiga magoti chini ya bagahoko. Lakini kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Mwenye ndaonaka tena natia barikade mubarabara wakati gouvernement tarudie, mie naye tutaoanaka, mie na wewe tutaonanaka. Mie na wewe tutaonanaka kabisa. Niko nawaambia hapa, ile mabarikade munatia mimi siko naiona. Mulamuke busubuhi mtie barikade hapa, bataximene musianze litaleta manini, biko na baua banafanya gisi yote banataka. Aha, tunenda ngambo ya Kilungutwe, tunenda ngambo ya Walungu, tusikie eske biko namuna gani. Affrontement kenda ziko zinaonekana mu ligne ya Sud Kivu. Donc kuko affrontement yenye iko Katana na Kabamba mpaka Kavumu, kuko yenye iko Kamisimbi mpaka huku ngambo za Toyota kule, kuko affrontement ya Walungu na kuko affrontement ya Tubimbi. Ile affrontement ya Tubimbi na njo iko inakamata kule Makilungutwe kule. Lakini acha niwaambie kama watoto wa mama wanaendelea kufanya kazi ya kumfyeka adui, wanaendelea kabisa kumpiga adui na kumsongeza kabisa. Waaskari wa Burundi wanaendelea kabisa kujitoa kwetu, wanaendelea kujitoa kabisa. Na hapa tunapiga bravo Burundi oye, Burundi likolo, Burundi kabisa. Aha. Burundi wachu, Burundi Bujumbura. Eh? Ile ilikuwa ka l'hymne national ya zamani na wazie ya kule Buja. Nilikuwa naisikia ku BBC à l'époque là, je ne sais pas, mais nilikuwa naisikia kule mwele maradio ya yulu sana. Aha, donc ni kusema nini? Ba déploiement ya ba Burundi imeonekana huku ngambo za Mwenga na Kamituga, wana deploy mingi sana mwa hii magharibi, na tunajua kama kabisa hivi sasa niko nakwambia calme calme, Mwenga centre inaonekana calme na masasi iko inalilia ngambo za Tubimbi. Tubimbi njo kwenye mabal bal bal zingali zinalia, lakini Kilungutwe kuko calme, kuko calme, Kasika kuko calme, kuendelea mpaka ngambo zingine zote kabisa ni butamu sana kabisa. Nikwambie kama sécurité iko bien, na wa Burundi ndio wenye biko.
banazunguruka ile nafasi. Kuna hata ba motard benye balipita na biko banajielekeza ngambo za Bukavu. Alors hatuyajua kama balifika wala bakufika, lakini drone zetu zinatuambia kama kule calme inaanza kuonekana polepole na M23 haiyaonekana kabisa katika milima ya Kilungutwe na Kasika. Hii ni uongo mtupu. Mtu mwenye atakwambia seme Kasika ba M23 balisha kamata, oh Bagahoko balifika, abayafika. Ilikuwa ni aba ba faux FARDC benye balienda biko banapiga piga masasi, ba faux FARDC na ba faux bazalendo biko nabo ba faux bale. Ha. Kuko audio yenye iko inatembea mu magroupe aseme kama iko na rafiki yake mwenye wanake iko mu M23 nini, ile ni mamontage ya ba pro M Bagahoko, ba pro Bagahoko kabisa, ile ni mamontage zabo. Donc ni kusema sont des montages ya Bagahoko kusudi bafanye tapage kuonesha kama aseme Makanaki alishakamata franga, aseme na wengine balikamata bongo. Ile ni bongo mutupu, bongo mutupu ile. Unaona huku mu Sud Kivu kuko ba Congolais de père et de mère benye abo biko nyuma ya Bagahoko. Donc aba ni ba Congolais, faux Congolais benye banajiita de père de mère. Shie kwa sasa tuko ba Congolais du sang, hatuko ba Congolais de père de mère et tout, tuko ba Congolais du sang. Damu yetu ni udongo wa Kongo. Hii mapori yote ya Kongo ndio damu yetu. Donc ni kusema tunapasha kuchunga kuanzia ku 1 cm na kuendelea mpaka ku 1000 na kufika mpaka takuma 2000 cm za budongo yetu. Donc ni kusema hatuna Kongo mbili, tuko na Kongo moja tu, na hii Kongo moja tutailinda, tutaichunga, tutaitengeneza, na tunaamini ya kwamba hakuna mwataturudisha nyuma. Sisi ni watoto wa mama ambayo kabisa tumepigania mama yetu Kongo. Yaani wakati naposema mtoto wa mama, mama ni umoya, ni Kongo. Hatuna mama bawili, hapana. Shie tuko na mama umoya, jina yake Kongo, na huyu mama Kongo tutamupigania mpaka pumuzi ya mwisho. Ni kusema Kongo ilizala banaume, na kama Kongo ilizala banaume ni sherti bashimame bafanye kazi comme il faut. Donc ni kusema hakuna vya kuogopa mtu hapa, ni affaire ya kupigania mama. Yani hii njo patrie yetu, njo budongo yetu, hii njo bazazi balituachia. Hatuna mbili tatu ine, ni hii moya njo balituachia. Alors ni lazima kabisa tupiganie udongo ya, tupiganie kabisa na tuoneshe kabisa ya kwamba Kongo ilizala batoto bana ume. Hii ninabambia ni kweli, ndugu zangu wapendwa, wapendelevu wa Holly PUB, wapendelevu wa Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Ninawaambia ya kwamba muendelee kuponda subscribe yenu, muendelee kupartager, mupartage hii message kwa watu wote, na muendelee kabisa kutuunga mkono, sauti ya mkongomani ipande zaidi sana. Nikisalimia watu wote ambao wanakuwa ndani ya kundi letu la Holly Official, ama tusapoti Holly Official. Nataka kabisa wote tuwasalimie, na wale wote ambao wametuandikia message, ambao wameandika commentaire, tunasema kabisa merci mingi kwenu, na Mungu aendelee kuwadhidishia mahali pote munapotoa. Mwenga kwa muda huu, Mwenga Centre, watu wanaanza kurudi manyumba, walikuwa wanakimbilia mpori. Donc balikuwa wanakimbia kidogo mpori juu masasi ilikuwa mingi, lakini batu banaanza kurudia mu manyumba kwa saa hizi za magharibi. Hatujajua binajikamata namna gani, lakini kwa partir de 17h 18h batu balikuwa biko kumanyumba zao. Wamoja wako wanalala, benye abana boga banalala pale kumanyumba, na bale benye biko na boga banaenda kumangele, banaenda kule kumangele, banakimbia kule kumangele ili kwamba baepukane na jaribu ya mwovu shetani. Na ile ni kweli kabisa. Limwa na limwa ni lazima kwenda kwanza kumangele. Biko banakimbilia kumangele kabisa. Population yetu tunasema pole sana batu ya Mwenga, zaidi sana tunasema batu ya Mwenga yote kwa Sanza, Bashitonga na Bashikasa, Bashimwenda, Bashitabiala na wengine bote ambao tunasalimia, tunasema pole na kukimbia kabisa kule kumangele. Mungu aendelee kuwalinda mwele mayani, Mungu aendelee kuwalinda mwele miti, Mungu aendelee kuwalinda mahali pote munapokuwa kabisa. Bandugu yangu, pole sana kule kumangele, kwetu kumangele kabisa.